Kwanza na furaha kwamba serikali imejitahidi kadiri inavyoweza kuona kwamba inamwangalia mkulima wa Zanzibar katika kumsaidia kujenga miundombinu rafiki na wezeshi kuweza kuzifanya kazi hizo ambazo za shughuli ya kilimo ili uzalishaji na uhakika upatikanaji wa chakula uendelee katika nchi yetu. Ndugu wakulima, tusijidanganye. Hakuna njia nyingine kwa nchi yoyote ile. Tukitamani kwamba kodi zipungue, uchumi uimarike na kila kitu kiwe kama kile ambacho tunakitamani, endapo mkulima atasema leo jembe anaeleka nyumbani. Maanake sisi tukisema leo hatutaki kuja tena shambani, tujue kwamba hiyo nchi vurugu zitaanza. Kwa hiyo nataka muelewe wazi wakulima, utulivu wa amani ya nchi yetu uko mikononi mwetu sisi wakulima. Hali yoyote itakavyokuwa, kama kuna jambo limepatikana halijapatikana, lakini tujue kwanza tuna azima ya kuhakikisha kwamba amani ya nchi tunaituliza sisi wakulima. Leo Kilombero tukivuna hapa, kila mmoja akiwa na kiroba chake cha mpunga ndani, atajisogeza sogeza maisha yake, mkungu wa ndizi, sijui mihogo, majani ya kisamvu na mambo mengine. Lakini siku inayofuata atasema leo nataka nitulize hali mtaani. Atarudi kwenye mpunga wake ambao amezalisha ndani. Una wiki nzima hujarudi, hujaenda mjini, wewe na maisha yanaendelea. Lakini wa mjini yeye akisikia leo kuna mavuno yameanza, salamu zitaanzia hapo, urafiki utaanzia hapo, utazidi kuimarishwa, ndugu yako utamjua haraka haraka, nimekuja kuwaoneni hali, nimekuja kuwadaria na mambo mengine.
Tukiangalia katika bonde lote la hapa Kilombero, basi tutaona Pita Utazame kwamba wamepiga hatua nzuri zaidi, kwa sababu wao wanafaa kupongezwa kwa sababu ni bonde ambalo wamemwagilia wote, tofauti na wenzetu katika mabonde yaliokuwepo. Na naamini sasa msimu wa pili ambao utafika, basi watakuwa ni walimu wa wakulima wenzi wao wale ambao waliokuwa hawakuwahi kumwagilia na walikuwa wanaona ugumu katika kufanya kazi hiyo.
Mimi naitwa jina Denge Simai, ni mkazi wa Pangeni na ni mkulima wa bonde la Pita Utizame. Baada ya kukaa kwa muda mrefu maeneo hatujapewa, Mwenyezi Mungu kajalia kuyapata tu, na sisi tumejitahidi sana kufanya kazi, lakini tumefurahia sana kwa wale ambao tumejitahidi, basi na Mwenyezi Mungu katusaidia. Tunashukuru sana na mazao tumeyapata na mpunga kama mnavyoona, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwa wakulima ambao waliokuwa hawajahamasika na kilimo hichi, basi nawaambia wajitahidi, hichi kilimo ni kizuri sana kuliko kilimo cha kupanda.